Wewe vipi? Mbona hujamuita yule kinyago wako kuja kula?
Kulwa! Kulwa!
Naam.
Njoo.
Wewe si nilikupa nguo mimi uvae? Umerudia tena kuvaa hizo ngozi zako?
Zile zinanikera huku nikitembea.
Eh? Zinakukera wapi vile baba?
Huku.
Wapi?
Huku.
Mme wangu, mwaka huu tutajionea mengi.
Hebu kakae kule tu.
Zuhura, mbona umetuletea mambo humu ndani? Nahisi huyu mtu mbona unafanana naye? Kweli ukistaajabu ya Musa, mume wangu tutaona Firauni.
Alafu mama, hivi umesikia mama Ambokile amefariki?
Mama Ambokile amefariki?
Ndio.
Wewe mwanangu, wewe lini?
Mimi mwenyewe nilikuwa natoka zangu dukani ndo nimekutana na watu hao, nikapata hizo taarifa.
Maskini mama Ambokile.
Amekufa? Ina maana na huku mbinguni pia mnakufa? Mimi nikajua huku tunaishi milele. Kumbe na huku pia tunakufa mara ya pili.
Wewe kwambia huku mbinguni nani?
No.
Sio nifanyie pyoko. Alokuambia huku mbinguni nani? Yaani hapa ndio umeona kuna mbinu ya kujitoa toa akili. Yaani hapa. Ili mradi upate kuishi bure. Kijana, hapa uishi. Na hizo akili zako kwangu mimi zitanyooka hivi kama lula. Yaani usije ukakaa ukajichanganya kabisa hapa. Umenielewa?
Hebu achana na mambo tule.
Mume wangu namuendekeza huyu. Huyu yuko timamu huyu. Huyu ana akili zake timamu. Na mambo yote ameyaleta huyu huyu Zuhura huyu. Unasemaga mimi namchukia Zuhura, simchukii. Huyu ni mtoto wangu kama alivyokuwepo mwanangu huyu hapa. Umenielewa? Ila tabia zake kuniletea mimi mabwana zake humu ndani ndio kinachoniuma mume wangu.
Mbona unafika mbali? Nimesema
Nikiongeaga la Zuhura lazima likuume kwa sababu linakuuma kuliko mwanangu huyu. Mbona la mwanangu je kuliongea hata siku moja? Ila la Zuhura ndo nalibeba mgongoni.
sawa. Nataka unielezee vizuri kwa sababu sisi ni binadamu na nimekupokea tu bila kujua wapi unapotokea, na hata kama litakukuta tatizo lolote, mimi sitaweza kujitetea kwa upande wako na serikali, kwa sababu sisi wote tunaishi kwa furaha na amani, kwa sababu tupo kwenye amani, lakini likikupata tatizo lazima nitaujibu. Kwa hiyo leo nataka unielezee vizuri sana ili nikuelewe wewe ni nani na unatokea wapi na kwa nini upo hapa.
Sijui hata nikueleze vipi ili unielewe. Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka sasa hivi hata sielewi. Sijui ni ndoto au nimekufa. Yaani naona vitu vinanichanganya tu. Mwanzo nilikuwa nahisi labda nimekufa nimetokea mbinguni. Lakini hapana, naona kama ni maisha mengine watu wanaishi tofauti, labda ni mazingira tu. Kwa sababu maisha ya huku na kule kwetu ni tofauti kabisa. Na kuna kitu kimoja kinanichanganya, ni binti yako Zuhura. Nilikutana naye kule kwetu kabla sijatokea huku. Na alikuwa anakimbizwa na watu wamemshikia mkuki. Na mimi ndo niliyomsaidia na nikaenda nikamficha mahali. Na wale watu hawakufanikiwa kumuona, waliniona mimi na wakaanza kunikimbiza. Nilikimbia hadi nikafika sehemu moja kule kwetu tunaita uzio wa maajabu. Na hiyo sehemu hakuna mtu amewahi kupita wala kugusa kabaki salama. Kila aliyejaribu kugusa pale alikufa hapo hapo. Hivyo wale watu waliamini ule ndo mwisho wangu na sitoweza tena kuendelea mbele. Na mimi mwenyewe sikujua hata ilikuwaje, ila kuna kitu kilikuwa kinanisukuma ndani yangu kikiniambia nipite. Sikujua hata ilikuwaje, nilijikuta tu nimepita pale kwa kasi ndo nikatokea huko.
Yaani hapo naona kama vile unanihadisia kitabu cha kusadikika ambacho cha Shaban Robert. Hakuna hata kimoja nilichokifahamu katika mazungumzo yako. Haizidi kwamba naona unazidi kunichanganya.
Hebu tuachane na hizo habari.
Msondo.
Mlisema yule kijana mkimpiga risasi ya kwenye kivuli anakufa. Imekuwaje sasa hajafa?
Ndiyo boss, tulifanikiwa kupiga risasi mbili kwenye kivuli chake, lakini hamna kitu chochote kile kilichotokea.
Nadhani kinga yake ni tofauti na ile tuliyokuwa tunaizungumzia boss, na ndio maana tujafanikiwa kumwangusha boss. Ila nadhani hatuwezi kukosa udhaifu wake boss. Najua tu itakuwa ipo sehemu ukimpiga anakufa. Hivyo naona kwa sasa tutafute udhaifu wake kwanza, na kwa kuwa kwa sasa unaishi naye nyumba moja, itakuwa rahisi sana kugundua. Hivyo naomba bosi utusaidie katika hili. Wakati huo sisi tunaendelea na operesheni yetu.
Okay. Sawa. Kwa elimu.
Samahani bosi, na mazungumzo na wewe faragha kidogo.
Mfuate. Nakusikiliza.
Bosi, mimi naomba nikabidhi kazi mimi mwenyewe peke yangu. Maana naona kama Chinga anatia tu ugumu kwenye kazi wakati ni nyepesi. Mimi sio ni haja hata yawe kumpeleleza wala kutafuta udhaifu wake. Wakati mtu mwenyewe mtupu, mshamba tu. Ukiniachia mimi mwenyewe kazi naimaliza chapo tu.
Kuna msemo nauchukia sana kwa sababu nahisi unanihusu na mimi. Lakini muda mwingine naona kama kuna ukweli. Na msemo huo unasema usimwamini kibonge yoyote. Na hapa napata mashaka. Huenda kweli watu wanene hatuna akili vizuri. Yaani sometimes hivi wewe unavyojiona unaweza kuifanya hii kazi peke yako? Yaani mtu wenyewe umelegea legea mzembe mzembe muda wote unasinzia. Kila nikija hapo nakukuta umesinzia. Kwanza hata sielewi kwa nini umekuwa jambazi. Kweli hali ngumu. Ufanani kabisa. Yaani wewe unatakiwa mshukuru sana Chingi, kwa sababu yeye Chingi ndo anayekubeba wewe. La sivyo hakuna mtu yoyote atakayekupa kazi wewe.
Mkuu, naomba kubalia ombi lake. Acha hii kazi aifanye peke yake na mimi naifanye peke yangu. Na mwisho wa siku mtu atakayeweza kufanikiwa kwenye hii kazi achukue tu pesa zote peke yake.
Chingi, nimeipenda hiyo.
Vipi kwani? Umeona wale majambazi au?
Ile
Yaani wewe sijui upoje. Hivi unajua umenishtua kiasi gani? Lile si gari.
gari? Gari ndio nini?
Kwa ina maana wewe hata gari ulijui. Sasa kwa kijijini kwenu ulivotoka ulipanda nini kuja huku?
Niliruka.
Uliruka? Yaani unanikera tabia yako kujifanya kama umetoka Mirembe hiyo.
Mirembe? Mirembe ndio nini?
Hospitali ya Mamento.
Naam.
Hebu tusepe.
Naam.
Tondoke.
Ehe. Vipi? Umefanikiwa kujua alipo?
Nimezunguka kila mahali ila sijafanikiwa kumpata. Ila kuna binti nimekutana naye, anasema yeye alikutana naye jana na alimsaidia. Kuna watu walikuwa wanamkimbiza na mkuki, yeye ndo alimchukua huyo binti na kwenda kumficha mahali, na alinionyesha mahali alipoelekea mbele huko. Nilipoenda cha ajabu ni kwenye uzio wa ajabu, na kama unapojua pale kwenye uzio wa ajabu hakuna mtu amewahi kupita wala kugusa akabaki salama. Hivyo sidhani kama atakuwa ameelekea mbele, na nimeshindwa kujua ameelekea wapi, kwa sababu anasema baada ya muda huyo binti aliona wale watu walikuwa wanamkimbiza wakirudi tena wakilaumiana kuwa wamemkosa.
Da, mkosi gani huu jamani?
Halafu wewe Zuu, baadaye uje kunifanyia usafi chumbani kwangu, sawa?
Ha, wewe sina chumbani kwako, kwa nini hujapafanya usafi?
Kwa hiyo unanijibisha sasa, si ndio? Unanijibisha na kuuliza?
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo baba.
Marahaba. Sam, hawa ni mabinti zangu. Huyu hapa Rizi na yule pale Zuhura.
Nashukuru sana kwa fahamu.
Na nyinyi, huyu ni Sam, ni mtoto wa bosi wangu katika ile kampuni ninayofanyia kazi, na kwa muda huu atakuwa anakuja mara kwa mara hapa nyumbani, kwa sababu kuna vitu inabidi nimwelekeze jinsi ya kuendesha ile kampuni. Mmenielewa? Karibu. Ngoja nikachukua makabrasha.
Karibu sana Sami, jisikie uko nyumbani. Na kama kuna kitu utataka, usisite kuniambia. Nipo hapa kwa ajili yako. Sawa?
Asante. Hivi alisema unaitwa nani vile?
Zula.
Unaonekana ni mpole sana eh? Maana hata sura yako inaonyesha kabisa ni mpole. Na mimi binafsi napenda sana watu wastaarabu kama nyinyi.
Ya mabinti, hebu tupishane kidogo.
Wewe. Kwa hiyo wewe umemwona mgeni tu ukajiekesha kwa kisura chako cha mapenzi, si ndio? Unajifanya mpole, kumbe una lolote, umalaya tu. Mpaka watu ndio kwanza amefika leo, tayari ushaanza kumtega. He, hauna hata aibu. Hivi wewe unavyojiona unaanza kuwa na yule kaka? Eh? Wewe ni kikaragosi tu na utabaki kuwa chini milele. Sasa nikuone unajibebisha bebisha tena mbele yake. Utanijua mimi ni nani. Nadhani umenisahau.
Hey, wewe. Unataka kufanya nini simu yangu? Hivi kwani unajifanya chizi wewe? Nimekukosea nini mimi humu ndani? Nimekuchoka unajua? Unajua nimekuchoka mzee na wewe? Hii? Kwani unajitia chizi kutoka kunipasulia simu yangu? Hii simu imekosea nini wewe? Hii simu imekosea nini nakuuliza? Unajitia zipe zipe kichwani eh? Wewe unajifanya mdudu kichwani, si ndio? Wewe utanyooka hapa ndani. Utanyooka nakwambia. Wewe uko timamu, unajitia fahamu tu. Wewe simu hujui wewe. Hujui simu wewe. Hii, huyu vipi huyu? Liona lilivyokoporefu kama yejiti alolishika. Unanuka. Alafu unataka kupasua simu yangu, unajua gharama hii simu? Unajua gharama hii simu? Hii? Humu ndani mbona mimi nimeingiliwa na vituko kwa sababu gani? Wewe. Wewe. Rudia tena nikwambie, lione vile. Nimekuchoka. Humu ndani utaondoka mchana kweupe. Sikujui mimi wewe. Una udugu na mimi wewe. Mshenzi mkubwa wewe.
Simu.
Naona vitu vya ajabu sana kwenye kazi yenu. Ila huyu mtu hajafa. Na huko alipo yupo sehemu salama sana. Ila tu hayupo kwenye huu ulimwengu. Yupo kwenye ulimwengu mwingine kabisa.
Yupo kwenye ulimwengu mwingine? Unamaanisha nini mtaalamu?
Huyu kijana ana nguvu za ajabu sana, kwa sababu amefanya kitu ambacho hakijawahi kufanywa na mtu yoyote kwenye ulimwengu huu. Huyu kijana amepita kwenye ule uzio wa ajabu bila kuzulika.
Alipita kwenye uzio wa ajabu, lakini pale mtu akigusa si anakufa.
Ndio maana nikasema huyu kijana ana nguvu za ajabu, kwa sababu bado anaonekana bado yupo hai na hana tatizo lolote licha ya kupita kwenye ule uzio wa ajabu. Ila sasa yupo kwenye ulimwengu wetu, yupo mbele ya muda.
Yuko mbele ya muda?
Ndiyo, huo ulimwengu ulioko kwa sasa ni mwaka 2025, lakini huu ulimwengu wetu ni mwaka 1025. Hivyo basi ameenda miaka 1000 mbele.
Kwa hiyo ina maana kuna watu wanaishi kwenye ulimwengu mwingine tofauti na huu?
Ndiyo, hayo ndio maajabu ya Mungu.
Kwa hiyo tunafanyaje ili tuweze kumrudisha?
Hilo jambo haliwezekani, labda itokee maajabu tu kama alivyoweza kutoka, na yatokee tena maajabu ili aweze kurudi, lakini hakuna mtu yoyote anaweza kumrudisha.
Sasa mama, tunafanyaje kuhusu huyo mchawi? Maana mbinu yetu ya kumtafutia sababu afukuzwe imefeli. Na baba ameshajua kuwa hatumpendi, hivyo hawezi kutusikiliza tena. Sasa tunafanyaje ili tuweze kumtoa ndani?
Leo nimetoka kuongea na wale majambazi. Tupo katika utafiti wa kutafuta jinsi gani tutampata na jinsi ya kumuua. Na wamesema uwezekano wa kumuua huyu mtu upo. Ila tu inabidi tujue udhaifu wake. Wanasema hao wanaochanjia hizi dawa wana udhaifu wao. Kuna sehemu ukimgusa tu lazima afe. Hapa kazi tuliokuwa nayo ni kufanya utafiti wa kujua udhaifu wake. Tukishaujua tu udhaifu wake, kazi ndogo sana. Sasa hiki kichwa kimetulia, kinatafuta plan B. Mwanangu, doze doze, niachie mimi.
Mambo.
No.
Mambo.
No.
Sasa sikia. Naomba unisamehe kwa kile kilichotokea siku ile. Unajua mwanzo nilijua wewe ni mtu mbaya kutokana na jinsi unavyovaa. Hivyo niliogopa na nilihisi utakuja kutuzuru. Ndio maana nilifanya vile. Ila nimegundua wewe ni mtu mzuri sana na nilikosea sana kukufanyia vile. Hivyo naomba unisamehe sana. Na kuanzia leo naomba tuwe marafiki kama utojali. Ehe, tushakuwa marafiki sasa. Sasa naweza kukupa siri zangu na wewe ukanipa za kwako? Ama kweli wewe ni rafiki mzuri. Hivi wewe? Sasa rafiki yangu, baadaye.
Wewe ulikuwa unaongea nini na yule?
Anataka kuwa rafiki yangu kama wewe.
Rafiki? Yule hafai kuwa rafiki. Yule ana roho mbaya.
Ni mtu mzuri tu.
Mimi ndo ninayemjua, mimi ndo ninayemfahamu, nakwambia ana roho mbaya. Kwa hiyo ina maana umesahau hata alichokufanyia juzi. Si alikusingizia unataka kumbaka wewe? Leo hii kaja naomba urafiki na wewe, na wewe umekubali. Na wewe ujiulizi, ghafla tu kaanza kukupenda. Sasa sitaki mazoea naye. Nikikuona na mazoea naye tutagombana. Umenielewa?